Sifa na heshima. Mpatie Yesu sifa leo. Oh, we give you glory, we give you glory and the honor. Patia Yesu sifa. Oh, we give you glory, my Father. We give you glory and the honor. Patia Yesu sifa leo. Oh, nakupa sifa zangu zote, nakupa sifa na heshima. Mwambie Yesu leo nakupa sifa. Oh, nakupa sifa zangu zote, nakupa sifa na heshima. Oh, nakupa sifa zangu leo, nakupa sifa na heshima. Mwambie Bwana. Oh, we give you glory, we give you glory and the honor. Baba, tunakupa sifa leo.
Hapo nyumbani tuko hapa kanisani, kanisa la Jesus Ministry Centre, Bungoma, Kenya. Na majina yangu naitwa Pastor Joel Nyongesa, na hudumu hapa kama senior pastor, na tunasimama na watu kwa maombi sana. Tunaombea watu, huwa tunakuwa na ibada katikati ya wiki kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 11 jioni, every Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Pia tunakuanga na mkesha every Friday. Ibada zetu utaona hapo zikipita katika televisheni yako, na umekaribishwa sana. Na ukitaka kuwasiliana nasi, namba yetu ya simu iko hapo. Hiyo ndio namba ya prayer request, maombi. Kama unataka maombi ya aina yoyote, upige hiyo namba na tutakuombea na Mungu atatenda. Na kama pia unataka kusapoti huduma hii kwa sababu ya injili ya Mungu iende mbele, ni vizuri pia unatumia hiyo namba, inafanya kazi kwa M-Pesa na Mungu atawabariki sana. Kwa hivyo nataka sasa wale watu wako hapa kanisani na wale wako huko nyumbani tumshangilie Bwana Yesu tukikaribisha neno la siku ya leo. Piga vigelegele, piga shangwe na nderemo. Wamama wapige vigelegele hapo, wazee wapige makofi. Piga, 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 piga. Yeah. Amen. Tunaingia katika maandiko na niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba hatuko peke yetu. Amen. In English inasema we are not alone. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 kuanzia mstari wa 6. Psalms chapter number 46 verse number 6 and 7. Nitasoma kwa Kiswahili. Maandiko inasema hivi: mataifa yalikadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Mstari wa 7, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Sema amen. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 27 mstari wa 24. Naunganisha maandiko haya ili niweze kuhubiri kwa haraka. Deuteronomy chapter 27 verse 24 inasema hivi: na alaaniwe ampikaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Wachia hapo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tuko pamoja? Hebu inua mkono wako sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako leo kupitia neno la mtumishi wako, ninaenda kubarikiwa, ninaenda kufunguliwa.
Ninaenda kuinuliwa siku hii ya leo. Alaaniwe mtu yule anayenipiga kwa siri katika jina la Yesu. Amen. Piga vigelegele hapo sasa. Shangilia Bwana kidogo hapo, maana kuna malaika anashuka katika jina la Yesu. Niko na masaa machache sana, niko na madakika machache sana, nitamke maneno haya katika anga yako, nikwambie ya kwamba hauko peke yako. Haleluya. Kuna Mungu ambaye anatembea na wewe. Mwambie jirani yako hauko peke yako, na hiyo vita hutapigana peke yako. Na maandiko imesema mahali pengine ikasema, alaaniwe anayepiga mtu kwa siri. Alaaniwe huyo mtu anayepiga mwenzake kwa siri. Yaani inamaanisha Yesu ako pamoja nasi. Hauko peke yako my sister, hauko peke yako my brother, hauko peke yako my sister. Masaa imefika, malaika anaenda kukushika mkono. Hiyo vita unapitia, hiyo hali unapitia, hautatembea peke yako. We are not alone. Hallelujah. Thank you Jesus. Ndio maana napenda kuimba wimbo inasema, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana Yesu, Baba tembea nami Bwana. Imba hiyo wimbo. Bwana Yesu, Baba yangu niongoze Bwana, Jehova, nikienda nitangulie Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Baba usiniache Bwana, Baba, Bwana wa mabwana, Baba nitangulie Baba, Jehova Shama, Bwana wa mabwana. Maandiko inasema Daudi akasimama akaandika Zaburi akasema, dunia imetaharuki, dunia inayumbayumba, dunia inahangaika, lakini sisi wale tuko kwa Bwana hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Ninajua korona iko, ninajua watu wanakufa, najua uchumi ni mbaya, najua dunia mzima ina matatizo, lakini wewe hauko peke yako, hauko peke yako. Ninatamka maneno haya kwa anga yako leo, ninakutumanishia Msamaria, nakutumanishia malaika atakayetembea na wewe, atakayekupigania, atakayekushindania mahali uliko. Katika hiyo nyumba hauko peke yako, katika hiyo ndoa hauko peke yako, katika hiyo kazi hauko peke yako, katika hiyo biashara hauko peke yako. Halo, alaaniwa akupigaye kwa siri. Leo amekupiga kwa siri, watana kuchimba chimba, watana kula, watana kufunga funga. Leo kuna laana inakuja juu yake. Bwana amesema alaaniwe mtu ule apigaye mwenzake kisiri. Na wewe hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu wanajua kuwapiga, wanajua kuwakula kichini chini, wanajua kuwakula kisiri. Hata ndani ya hii kanisa kuna wachawi wanakula wengine, wanajua kumaliza wengine, wanajua kuwang'oa wengine. Wacha nikwambie, Bwana ameapa, amesema alaaniwe, amesema unalaani, amesema alaaniwe, na amesema amina. Kama Bwana amesema watalaaniwa leo, watalaaniwa leo. Wale wanakupiga, hao wachawi wanajificha, wanajifichanga, walijificha wakachukua nguo zako, wakachukua makaratasi yako ya shule, wakachukua miguu yako. Ile siri walifanya, leo ina laana. Bwana amesema walaaniwe, Bwana amesema walaaniwe, wapigwe, wapigwe,
Yako my sister, hiyo biashara utaenda, hautatembea peke yako. Hiyo nyumba utaenda, hautatembea peke yako. Ninajua kuna Mungu,
Kuna Mungu, kuna Mungu.
Ninajua wamekupiga kwa siri, najua wamekufunga, lakini Bwana amekuja kukushika mkono, amekuja kukutia nguvu, amekuja kukupigania, amekuja kukuinua, amekuja kutembea na wewe siku ya leo. Kanisa hili hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Hapo ulipo, inua mkono wako juu, sema sitatembea peke yangu. Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanaongeaje, ninajua Bwana yuko pamoja nasi, Bwana yuko pamoja na mimi, Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, yuko pamoja na sisi. Maandiko inasema Zaburi ya 46 ya kwamba hatuko
Peke yetu.
Kuna watu wanajua vita, vita za kiujanja ujanja, yaani wanakula na wewe na kumbe ndio wanakumaliza, wanacheka na wewe kumbe wanajua vile wamekuseti, wanatembea na wewe kumbe wanajua mahali utamalizikia. Leo Bwana amesema hatuko peke yetu, watalaaniwa tu, Bwana atawalaani, Bwana atawalaani, Bwana atawapiga wale wametupiga kisiri, Bwana atawalaani, Bwana ataweka chini, ataweka chini ya miguu yetu. Kuna watu wanajua kupiga mtu kisiri. Yesu alitembea akiwa na Yuda, wakakula pamoja. Kwanza alikuwa ndiye rafiki wa kweli, ndiye alikuwa mweka hazina, lakini Yesu alijua one day huyu mtu atanimaliza. Alipata laana. Yuda alipojaribu tu kumumaliza Yesu, alipigwa na laana ya kujinyonga, akajinyonga. Maana laana ilikuwa imewekwa kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba mtu yeyote anayekula mwenzake kisiri
alaaniwe, na watu wote waseme amina. Yaani amina inamaanisha iwe hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu yote amepanga njama ya kukumalizia wewe, leo anapigwa na laana. Kama kuna mtu anakukula wewe kichini chini, ndiye anakuseti seti, ndiye umalizike, ndiye akung'oe kwa hiyo ndoa, ndiye akutoe kwa hiyo ndoa. Nataka nitangaze sasa, nikiwa katika hii madhabahu, nikiwa katika hii madhabahu, huyo mtu anayesimama anakupiga kisiri ili akumalize, ili utoke kwa ndoa yako, utoke kwa kazi hiyo. Natangaza leo kwa anga yako, alaaniwe, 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 alaaniwe. Narudia tena kama mara saba, alaaniwe. Nasema alaaniwe, apigwe, apigwe na laana, apigwe na radi, apigwe na stroke, apigwe na magonjwa, apigwe. Hey! Haleluya! Hawatakuweza, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana amekushika mkono, utatembea kifua mbele ukijua si yuko peke yangu, si yuko peke yangu, niko na Jehova Bwana wa majeshi. Ya Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Daudi akasema, shida imeingia, dunia imetaharuki, dunia imeyeyuka, kila mahali ni kubaya.
Vile kuko sahi, vile kuko sahi. Unaona sahi vile kumeharibika,
dunia inatetemeka,
hali si mzuri,
wachawi wamejaa, watu wanafunga watu, watu wanatoa watu sacrifice, watu wanatoa watoto wao sacrifice ili waende kwa shetani wapewe mali. Dunia imeharibika. Dunia si dunia sasa. My friend, you must wake up. Umwambie Bwana, wewe ndiye Bwana wa majeshi, nipiganie hizi vita. Sema amen. Watu wamechukiana, watu Watu wametupiana maroho za kuchanganyikiwa. Watu wamefanya mavituko. Dunia imechafuka. Lakini Daudi anasema katika Zaburi 46 mlango wa 6 na wa 7, hatuko peke yetu, Bwana yu pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Akasema hata kama wanafunga, lakini kuna watu nimejichagulia, hata wenyewe hawajajijua, hata hawajajielewa, lakini Bwana aliniambia ako na watu hapa, hapa ndani, hapa ndani kuna watu wako hapa, watu wa Mungu, watu ambao watabeba maono. Bwana aliniambia wako hapa. Na watangazia wakuu wa anga hii ya Bungoma, msikie leo na msikie. Bwana amesema leo yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi. Kama msikiangi sikia, ninawatangazia leo, tuko na Mungu, tuko na Jehova, tuko na Jehova. Na kama Bwana yuko hapa, aende na wewe kwa nyumba yako. Kama Bwana yuko hii madhabahu, atembee na wewe kwako. Kwa nyumba yako kuwe na Mungu, kwa kazi yako kuwe na Mungu, kwa biashara yako kuwe na Mungu, kwa ndoa yako kuwe na Mungu. Bwana wa majeshi ndiye Simba wa Yuda.
Deuteronomy 28, 6, 7 na 8.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Yes, twende.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako
kwa njia saba. Alaaniwa akupigaye kwa siri na maadui zako wote ambao wanakuinukia atawapiga mbele yako na atakuacha, watatoroka kwa njia saba. Wale wamekuja kukupiga, wale wamekuja kukuhangaisha, nataka nitangaze leo, yeyote ako kukupiga ajipange sasa, aanze kujipanga, maana kuna haribika, maana kuna haribika, kuna haribika. Malaika anashuka, malaika anashuka, watatoroka kwa njia saba. Kila mtu atakuwa anaenda njia yake, kila mtu anaenda njia yake. Jehova anawatawanisha, atawatawanisha. Yaani hiyo inamaanisha wakikaa mikutano ya kung'oa kwa anga, Jehova anawakosanisha. Leo atawakosanisha, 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 atawachanganya changanya, maana amesema hatuko peke yetu. Simama kwa miguu yako, simama. Nakashakata baba baba baba.
Nilikuwa mgonjwa 2 weeks ago, akaniombea na sikuwahi kosa kuja katika madhabahu haya. Nilikuwa nagonjeka, lakini kila siku nilikuwa nakuja ili aniwekee mkono wa neema, na neema iliyo mahali hapa ikaniponya. Nataka kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa uponyaji ambao ameniponya, na azidi kubariki mtumishi wake, azidi kumuinua, azidi kuwa na hiyo roho ili aweze kusaidia wengine.
Kwa majina naitwa Belinda Muka, nimeokoka, mimi ni mshirika wa hapa. Niko mbele zenu kumshuhudia Mungu kwa sababu mahali amenitoa na mahali amenifikisha ni kwa sababu ya uwezo wake. Wakati nilikuwa naingia katika hili kanisa 2019 mwezi wa pili, nilikuwa na shida mingi sana. Mtoto wangu mdogo alikuwa na asthma, mimi mwenyewe nilikuwa na allergy. Asubuhi singeamka kwa baridi, nilikuwa najikuna macho. Lakini wakati niliingia hapa, after 1 month mtoto wangu asthma ikaisha, na pia mimi kupitia maombi nikaona pia mwili imeanza kubadilika, hiyo allergy inaanza kupungua. Kufikia saa hii naweza ona mkono wa Mungu umeendelea kutukuka katika maisha yangu. Bwana asifiwe.
Ubarikiwe na yeyote anakuinukia atoke kwa njia saba, achanganyikiwe mara saba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Ili komanda, nakukamata, nakukamata tu, nakukamata, naachilia moto. Fire, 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 fire. Shika hiyo, shika hii, shika hii. Manabii, magonjwa, kwa shirika, magonjwa, kwa shirika, magonjwa, kwa shirika, magonjwa, tunang'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa ya magonjwa, ng'oa sai, ng'oa, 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 ng'oa kifungo, ng'oa, ng'oa hiyo, ng'oa yote, moto, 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 tunang'oa, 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 magonjwa, misukumo ya kufunga, nang'oa, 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 tunang'oa, nang'oa, tunang'oa, tunang'oa, kisirani, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Chukua. Fire! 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 Wakuu wa anga, nimewashika mateka hapa kwa madhabahu. Kila chochote mmepanga, wale mnakula hii kanisa kisiri, na washika mateka. Wale mnakula wakati wanatoka kwa hii madhabahu, maadui wanaona, wanaenda wakiwafungia anga. Leo, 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 Bwana amesema anayetupiga kisiri anaachiliwa laana. Laana ya Jehova inashuka. Bora pa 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 pa. Ninazikamata zote, ninazikamata zote, nazikamata zote. Wakuu anga ya Wandia, ya Bungoma, ya Musukoma, ya Manje, ya mjini, yeah. Kwa Christmas mtawasoma hiyo madhabahu ya hiyo manyoka za hiyo manyoka, hiyo majini, hiyo majini, hiyo majini, hiyo nyungo, hiyo kioo yenye wanatumia kumulika na pasua, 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 fire. Yes, nimewashika mateka. Mko wangapi hapa? Mko wangapi? Jitambulisheni haraka. Yeah. Ati mko wengi? Mnafanya kazi gani? Mnaituma hapa? Nani? Eh? Hapa.
Kwanza tunaanzia mbele tukirudi nyuma.
Mnaanzia mbele. Mmeanzia mbele na huku kwa waimbaji na viongozi.
Tumeanza na huku. Tumeanza na huku Waimbaji na tunaanza hao ndio wako na roho.
Ako hao ndio wako na roho.
Nyepesi tunaanza na hao.
Ehe. Sasa nimewakamata na magonjwa yenu ninawarudishia, nawarudishia ile roho ya usherati nimeikamata, nimeikamata, nimeikamata. Falme zenu na madhabahu yenu na ujanja wenu na siri zenu ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa siri. Bwana wa majeshi, tunaingia na yeye, tunaingia, ninang'oa roho za watu, ninang'oa. I set the captive free. I set the captive free. Wale wamekamatwa, ninawang'oa huko, ninawang'oa, nang'oa vipawa, vipawa za uombezi, za unabii, za uchungaji, za uinjilisti. Hey, kamata, kamata, moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, ya majini, ya majini, ya nyoka, ya nyoka, ya nyoka, wawa, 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 wawa.
Tumaliza. Tumaliza.
Leo mlikuwa mmetuma roho ngapi hapa? Wewe ni mkubwa wapi? Wewe mkubwa wapi? Wa baharini. Unafanya kazi gani baharini? Unafanya Illuminati. Toa saini za Illuminati. Saini ya Illuminati. Ya kwanza. Illuminati. Angalia hiyo. Somebody angalia. Yes. Illuminati spirit. Unaoperate anga gani wewe? Baharini. Kazi yako ni gani hapa juu ya nchi? Hapa kwa anga unafanya kazi gani?
Kazi nyingi sana.
Hapa umekuja hapa kufanya nini? Kanisani hapa?
Hapa nimekuja
Kufunga. Kufunga kanisa.
Kufunga kanisa. Na kutumia watu maroho.
Kutumia watu maroho.
Yes.
Maroho za nini?
Za usherati.
Za usherati.
Na magonjwa.
Huyu msichana mnamtumia yeye. Mnamtumia?
Huyo tuliwacha.
Kwa nini mnaingia yeye, mnaingia kwake?
Na kuangalia hivi na macho.
Akikuangalia na macho.
Yeah.
Kwa hivyo ni yeye mnatumia na macho yake.
Tunatumia macho yetu, but tunatumia nini yake?
Mnatumia nini?
Mwili yake.
Shetani ni roho, it is a spirit. Anaingia mtu alafu anaenda anafanya kazi kwa niaba ya shetani. Sasa huyu msichana akiingizwa roho ya usherati, anakuja anakuangalia hivi tu na unakamatwa. Maana shetani ameona leakage ndani yake, access iko, ndiye anaingia hapo, anaenda kutumika.
Umetukamata.
Eh?
Yeah.
Na nini ingine mnatuma kanisani? Kanisani mnatuma ingine kando na usherati, mnatuma nini ingine?
Magonjwa na visirani.
Magonjwa na visirani. Sasa wewe ni wa baharini.
Nina baharini.
Unafanya kazi kwa makanisa,
Kwa makanisa na kwa mabaa.
Kwa mabaa.
Yeah.
Kwa makanisa na kwa mabaa, kwa makilabu.
Yeah, kwa makilabu.
Unaenda unaangalia wanaume, alafu wanakamatwa hapo. Sasa nimekukamata. Nimekamata falme zako zote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila madhabahu ya Illuminati, ya madevil worship, Freemason, maroho za usherati, maroho za uzinzi, maroho za ulevi, maroho za magonjwa, maroho za visirani kwa watu, inashika mateka. You have no power here.
I have power.
You have powers.
I have power.
Okay.
Yes.
You have come now.
Now I've come.
Who are you? Who are you?
I'm the queen of the sea.
You are the queen.
Now I'm the God.
You are the queen of the sea. Yeah? Yeah?
Nani huyu ameharibu?
Yeah?
Kuna mtu amechukua kitu.
Yeah?
Mtu amechukua malkia yangu.
Eh. Nimeshika mateka. Nimekushika mateka. Malkia wa kuzimu wa baharini. Hiyo kiti yako ni moto. Hiyo kiketi ni moto unakata. Hiyo necklace nimekata. Hiyo pete nimekata. Nimeshika hiyo mateka. Nimeshika hiyo mateka. Fire! Fire! Fire!
I'm the commander here. I'm the chief general commander.
What do you want? What do you want?
I want to pack your things and go.
And I will not leave.
You will not leave.
I will not.
You have access to sit here. So I want you to release people.
I will not release. You have taken my queen.
Huh?
You have taken my queen.
I have taken your queen.
Yes.
Oh, that is the start. So I don't want to speak English. Let me speak Kiswahili. Ninakung'oa hapa kwa anga.
Yes.
Yeah?
Na sing'oki.
Haung'oki?
Sing'oki ng'o.
Ah, wewe ni mwenyewe.
Sing'oki.
Wacha uone. Baba, katika jina la Yesu. Ninakuchapa na moto. Kwa tumbo. Nakukaushia hapo. Hapo kwa kitovu. Namaliza nguvu zako. Powers zako. Nimesimalizia hapa. Kora kaka. Roho ya usherati. Usherati. Usherati toa. Usherati toa. Kwa macho, kwa macho. Kwa macho na kwa matiti. Leta hapa. Nang'oa hiyo usherati yako. Toa. Inakaanga wapi kwa huyu msichana? Wapi na wapi? Kwa macho na kwa matiti. Wanaume wakiangalia tu matiti. Na huku nyuma? Huko hana? Hakuna huko. Huko ni 1 GB. Imeshika mateka roho zote za usherati, roho za uganga, roho za Illuminati, malkia wa kuzimu na kazi yako ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa,
Hapa. Hauna nguvu hapa wewe. Wewe ni kitu kidogo sana hapa kwangu. Wewe ni kitu kidogo sana. Hata ukiniangalia, niangalie vizuri kutoka juu mpaka chini. Niangalie vizuri. Ona vile nawaka moto. Ona vile nawaka moto. Ona vile nawaka moto. Usitoroke. Usitoroke hata kidogo. Si ulikuja kazi? Ulikuja kazi? Kazi.
Asiwache niende.
Ngoja, fanya kazi kwanza.
Asifanyi.
Ulikuja kazi?
Umeharibu.
Hapana?
Umeharibu.
Bado.
Umeharibu.
Utatoa magonjwa. Utatoa magonjwa.
Na sio usahau pia unataka magonjwa.
Utatoa magonjwa.
Unajua nimegharamika.
Utatoa usherati. Utatoa, utafungua visirani, utatoa
Fire! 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 Toa! Toa magonjwa. Toa zote. Toa mapepo. Toa kila roho hapa. Toa majini yako hapa. Toa roho za kuzimu. Toa! Toa magonjwa. Toa usherati
kwa kanisa. Toa usherati. Toa pepo ya usherati. Toa pepo ya usherati. Toa kila kitu. Kazi yenu naing'oa hapa. Naisambaratisha. Naibomoa yote katika jina la Yesu. Fungua msichana. Fungua msichana. Fungua yeye.
Fungua. Fire!
Hii yako nitasima hivi. Nasimanga hivi. Naisima kama utambi hiyo. Fungua msichana. Fungua yeye. Fungua yeye. Fungua. Sisi ndio mnakuja. Nazing'oa. Nazing'oa. Nazing'oa hapa. Angalia vile anaiwacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoka leo msichana mtoe huko baharini, asiwahi tumika tena kwa roho za Illuminati, na hii kipawa kikuje kitumike huko kwa Yesu. Jesus name. Mtoto deliverance.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba leo unitetee na unipiganie. Kila roho inayonipiga kisiri leo isambaratike na ichomeke iende katika jina la Yesu.
Inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa. Inua mikono yako kila mtu, songa songa mbele. Inua mikono kabisa, inua mikono kabisa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwenye, Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu na uwezo. Unatawala na hujawahi shindwa.
Tunaenda kumuita Yesu mara saba. Ikifika mara ya saba uruke mara saba, uruke mara saba.
Pesa zako zinaachiliwa, huduma yako inaachiliwa, ndoa yako inaachiliwa hapa kwa anga. Baba, nimeweka waya mesh hapa, waya mesh ya kiroho. Nimeitanda hapa kwa anga, nimeitanda waya mesh hapa kanisani, kutoka huku mbele mpaka huko nyuma. Ndio hiyo nimeiona, imeshikiliwa na malaika, malaika, malaika ndio hao. Amini sasa unatendewa.
Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Umesema hatutatembea peke yetu, uko pamoja nasi. Kuanzia saa hii naachilia upako na neema na kibali na baraka. Watoto wako wanapotoka katika hii madhabahu, waende na huyo Mungu,
waende na huyo malaika, watanguliwe na wewe.
Kwa jina la Yesu
nimeachilia pesa.
Nimeachilia pesa ndani ya hii maji. Nimeachilia uponyaji ndani ya hii maji. Nimeachilia kibali ndani ya hii maji. Nimeachilia biashara ndani ya hii maji. Nimeachilia ndoa ya amani ndani ya hii maji. Na igeuza hii maji katika ulimwengu wa rohoni. Natoa roho ya duka na kampuni. Naweka roho wa Mungu hapa. Yeyote atakuzwa na maji haya, aende na hiyo moto, aende na kibali, na akiruka juu kupokea hiyo waya ya baraka, ashindaniwe vita
na asitembee peke yake.
Kwa jina la Yesu
nimeomba, amen.
Mara ya kwanza.
Kaa tayari sasa.
Mara ya pili ita. Kwa sauti mara